Naam, karibu sana na leo tukaangalie kwa wale wanaofuga kuku wa kienyeji. Ulishawahi kuona kuku wako mara baada ya kutotoa au ameshamaliza kutotoa, alafu unakuta kuna yai au mayai yamebakia, na ukichukua lile yai kama ukisikiliza hivi unakuta kama kuna kitoto ndani au kifaranga ndani kinalia. Sasa mara nyingi inatokea kuku ameshamaliza na ameshatoka nje au hana mpango kabisa hata kuendelea kubaki hapo kwenye kiota. Sasa hii inakuwa ni changamoto pia wafugaji wanaweza kukutana nayo, na wewe unatakiwa uweze kuona namna gani wakavyoweza kumsaidia huyu kuku aweze kutoka kwenye hilo yai. Leo tukaangalie namna hiyo ya kuweza kama kutotolesha au kuondoa huyu kuku ambaye yupo kwenye yai wewe mwenyewe hapo hapo nyumbani kwako, na inaweza kuongeza idadi pia ya vifaranga ambao kuku wako wanao.
Iwe ni shambani, zizini, bwawani, bandani hadi sokoni, yani kote, Agalus TV tumekusogezea kiganjani kwako. Ili usipitwe na yote haya, subscribe Agalus TV now.
Na jambo la kwanza kabisa unatakiwa uweze kukagua hayo mayai yako yale ambayo yameachwa, ambayo yana vitoto au yana kitoto ndani. Cha kufanya utaweza kusikiliza tu, utachukua yai na utasikiliza kwenye masikio yako na utaona kabisa kuna kifaranga kinalia. Mara nyingi huwa kuna nyufa ambayo huwa inaanzishwa. Kwa hiyo unaweza ukaona nyufa kidogo tu imeanza. Yaani kuku alikuwa anataka kuweza kutoboa aweze kutoka. Kuitambua hiyo nyufa, unatakiwa uweze kuongeza njia au kupasua zaidi. Usianzishe nyufa nyingine kwenye yai. Unaanzia hapo hapo kwenye hiyo nyufa na utaanza kuongeza kama njia hivi. Na unaweza ukatumia hata mikono kama hivi unavyoona. Hakikisha usiwe na vitu vyenye ncha kali, kama kucha kali, basi inaweza ikatoboa na inaweza ikamdhuru yule kifaranga ambacho yupo pale ndani. Kwa hiyo utaongeza kwa kuongeza kidogo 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 kwa kutumia tu hata mkono. Basi mara baada ya hapo unatakiwa uweze kuandaa eneo la joto, na kama mama mtu yupo nje ameshatoka tayari kwenye kiota na hayupo uweze kumpata, unatakiwa uweze kumsubiria mida ya jioni anapoenda kulala na vile vifaranga vingine. Yaani mida jioni anapokuja kulala, basi unaweza ukatoa iko kifaranga humo taratibu na utaenda kumwekea yule mama mtu pale anavyoenda kulala na wale vifaranga ambao wale wengine ambao ameshatoka nao. Lakini pia unaweza ukafanya hii njia au ukafanya ile zoezi mida hata ya mchana, lakini hakikisha unachukua chanzo cha joto. Unaweza ukachukua boksi au ukachukua chombo chochote kile, utaweka ndani vitu ambavyo vinaweza vikatengeneza joto kwa kiasi kikubwa sana. Unaweza ukatumia pumba, kwa mfano labda pumba za mahindi zile zinaweza kuleta joto ambazo ni kavu kavu kabisa. Au unaweza ukatumia makaratasi au maranda kuweka mle ndani ili kutengeneza joto kiasi kubwa sana. Na au kama unakuwa na balbu ambayo inaweza kutoa joto au chuma ambacho chenye joto. Basi baada ya kumweka huyo kifaranga wako, utakisha basi unatengeneza mazingira ya kupata hewa pia. Kwa mfano kama hapa sisi tumetumia njia ya kawaida kabisa kutumia hiyo iko kiplastiki au kisado unachokiona hapo, na tukaweka ndani hivyo vitu na tukachukua tu mfuniko wa kawaida tukafunika hapo juu na kuhakikisha kwamba joto linakuwepo, kitu tunaacha kwa uwazi kidogo kwa ajili ya kuweza kuingiza hewa. Basi baada ya kufanya hilo zoezi, utafanya huyo kifaranga atakaa mlo kwa muda wa siku 2, yani ndani ya masaa 24 hadi masaa 48. Basi huyo kifaranga kitaweza kukaa katika mazingira ambayo ni ya joto, ndo muhimu zaidi. Basi baada ya hapo, ndani ya hizo siku moja hadi siku ya pili, basi ukija kufungua, basi unaweza kukuta kifaranga wako yuko kama hivi. Angalia huyu wa kwetu ambaye tulimweka hapo. Basi baada ya hapo utasubiria mida ya jioni au usiku ule kuku anavyoingia na wale vifaranga wengine, au anapowakumbatia wale vifaranga wengine, basi unamchanganya na huyo kifaranga ambaye ameweza kumtotoresha wewe mwenyewe, na itaongeza idadi ya vifaranga ambao ulikuwa nao mara ya kwanza kuliko kutupa mayai au kuacha ile mayai yakaharibika moja kwa moja. Itakuwa ni hasara kwako wewe mfugaji. Tunaamini kabisa utakuwa umeelewa, na kama kuna sehemu ambayo hujaweza kuielewa unaweza kwa comment au sisi tunaweza tukakusaidia kukujibia hilo swali lako. Lakini pia kama una changamoto nyingine yoyote ile kwenye ufugaji, pia unaruhusiwa kucomment hapa, sisi tutakusaidia kwa kujibu kuhakikisha kwamba ufugaji wako unakuwa rahisi zaidi.